Tasnia ya habari Tanzania imepata pigo lingine baada ya mtangazaji wa WASAFI MEDIA FATMA ABDALLAH almaarufu kama Kungwi Mkata Shombo, ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana kupitia kipindi cha Kwetu kinachoruka Wasafi TV, amefariki dunia. Taarifa kutoka katika chombo cha Wasafi TV na WASAFI MEDIA kwa ujumla imeandika kupitia ukurasa wake wa Instagram: tunasikitika kutangaza kifo cha mtangazaji wetu pendwa wa kipindi cha Kwetu FATMA ABDALLAH maarufu kama Kungwi Mkata Shombo kilichotokea mchana wa leo. FATMA atakumbukwa kwa upendo wake wa kujitoa. FATMA atakumbukwa kwa upendo wake wa kujitoa kwake katika kusaidia Watanzania mbalimbali wenye shida na matatizo kupitia kipindi chake cha Kwetu. Kwa huzuni tunapenda kuungana na familia yake kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Mbele yetu nyuma yako, inshallah tutaonana baadaye FATMA. Imeandikwa ukurasa wa Instagram wa WASAFI MEDIA, wanazungumzia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi lakini pia mkurugenzi na mwanzilishi wa WASAFI MEDIA, yeye ameandika Rest in Paradise FATMA, daima tutakukumbuka kwa mema yako mengi uliotutendea. Kwa niaba ya WASAFI MEDIA tunatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wote walioguswa na msiba huu wa dada yetu FATMA ABDALLAH almaarufu kama Kungwi Mkata Shombo. Hiyo ni kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ambaye ameandika kwa uchungu sana kuhusiana na kifo cha mtangazaji wa kipindi cha Kwetu kupitia kituo cha WASAFI MEDIA FATMA ABDALLAH almaarufu kama Kungwi. Bado taarifa rasmi hazijatoka kwamba alikuwa anasumbuliwa na nini, labda baadaye pia ambapo tutakuwa tunakusogezea update zozote zile ambazo zitakuwa zinatokea kuhusiana na msiba huu mzito ambao umeikumba familia ya WASAFI MEDIA baada ya kumpoteza mtangazaji wao nguli kabisa ambaye alikuanza kujizolea umaarufu mkubwa sana kupitia kipindi cha Kwetu ambacho hasa kilikuwa kinagusa jamii na kusaidia watu mbalimbali katika jamii. Tunakumbuka kipindi cha Kwetu kiliweza kumvuta Diamond Platnumz hadi kumsaidia mmoja kati ya walemavu na kununuliwa bajaji ambayo ilimsaidia katika maisha yake. So hichi kipindi ambacho kinaruka Wasafi TV ni kipindi ambacho ni kizuri, kipindi ambacho pia kimesaidia watu wengi, kipindi ambacho pia kinaisaidia jamii na ni kipindi ambacho kinaonesha matatizo mbalimbali ambayo watu wanakumbana nayo katika jamii ambayo inatuzunguka kila siku. Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Amin.